Ni utasema kama nitakavyosema mimi. Sema ashhadu, ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu
illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan
anna Muhammad Rasulullah.
Rasulullah. Nimekiri kwa moyo
Nimekiri kwa moyo
na kubaini kwa ulimi, hakuna mola anayefaa kuabudiwa kwa haki
na kubaini kwa ulimi, hakuna mola anayefaa kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Allah.
isipokuwa Allah.
Na nimekiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi ya kuwa Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, na wala Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Na nimekiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi ya kuwa Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, wala Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Basi ndugu yangu ushakuwa Muislamu, na kama ulivyojieleza, umependa jina gani katika Uislamu?
Ali,
Ali, tukuite Ali. Mashallah, mashallah. Ni ungeeleza kidogo inshallah, ni ipi sababu iliyokufanya umeislimu ukaingia katika Uislamu?
mimi tu kwa moyo wangu tu,
Kwa moyo wako,
moyo wangu ndo nimejitolea tu.
yani we mwenyewe umependa Uislamu. Ni kitu gani kimekuvutia katika kupenda Uislamu?
Nimependa Uislamu. Sababu moja imenifanya niwe Muislamu ni kuwa roho yangu nimeona nikiishi Ukristo, yani maisha yangu si nzuri, lakini nikiona wale Waislamu wenzangu, vijana wenzangu, naishi nao, nafanya kazi nao, hali yao ukiangalia wana heshima zao.
Naam. Ndio. Maisha yako si nzuri. Ndio. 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 Heshima zao. Kwa hiyo umependa ile tabia na akhlaki, zile sera walizonazo Waislamu.
Waislamu.
Waislamu, ni message hii tufikie sote kwamba Uislamu si vazi, Uislamu si kofia, Uislamu si chochote, bal Uislamu ni sera na tabia alizotufundisha na alizokuja nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kupendana, kuheshimiana, kusaidiana, kujuliana na katika kila sifa mzuri na tabia njema alizotuletea na kutufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ndo Uislamu, na hatutaweza sisi kufanya da'wa kuwaleta wasokuwa Waislamu katika Uislamu. Hakuna kitu chingine chochote isipokuwa ni tabia zetu, tujipambe kama vile alivyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'anul Karim. Alhamdulillah, twashukuru sana kuweza kuwafikiwa kuweza kupata mgeni kama huyo ambaye amekuja hapa kujiunga na sisi katika klasi kama hii tunaoendeleza na kutoa mafunzo kwa wale walioislimu, na ameamua kuingia katika Uislamu na kutafuta haki na kupata ilmu ya dini hii ya Kiislamu. Hapa ameweza kutangamana na vijana ambao ni Waislamu, akaathiriwa na tabia na akhlaki zile alizoziona kwa vijana wale ambao walikuwa wametangamana na wao. Ndugu Muislamu, tufanye himma kufikisha da'wa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu message ya Mtume sallam iweze kuwa imemfikia, ili tujitoe katika masala kesho mbele ya Mwenyezi Mungu kwa amri aliyotuamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, balighu anni walau aya, nifikishieni jamanini ujumbe wangu. Yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposimama katika Hijjatul Wadaa akawa anasema kwa huzuni akiwauliza maswahaba, ala hal ballaghtu, ala hal ballaghtu, maswahaba wangu shuhudilieni, je, mimi nimefikisha risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na masahaba akimjibu kumwambia, ya Rasulullah, bala bala ya Rasulullah, umefikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume pale pale akainua mikono akasema, Allahumma fashhad, ewe Mola shuhudia, ewe Mola shuhudia. Kisha Mtume akawahusia masahaba na kutuhusia sisi, liuballigha shahida minkumul ghaiba, da'wa hii ya risala ya la ilaha illa Allah ifikishwe, yule aliyoko hapa mfikishie aliyoko ghaib, na yule aliyoko ghaib aiendeleze da'wa kama Mtume akituambia balighu anni walau aya. Shukran wa jazakumullahu khairan.
وهدي